Na ndugu Suma Boy, najua hii ni kazi yako, lakini kuna maswali ambayo nimetaka nikuulize.
Ndio.
Na maswali hayo yanaelekeana na huyu jamaa ambaye anaongeleka siku hizi.
Jamaa gani tena?
Anavuma kwenye mitandao huyu, kama ndo nani huyu? Nani huyu? P Diddy, kama ni P Diddy huyu.
Ah, P Diddy.
Naam. Mimi nilikuwa na maswali yangu. Unajua sisi Warundi, sijui ni kwa nini, sijui kama tuko kinyume au sijui tuko wapi.
Ndio.
Kwa sababu stori za P Diddy zinaongeleka sana sana kwenye mitandao, lakini sijaona hata Mrundi mmoja anaongelea hizi stori za P Diddy. Ndio nimetaka wewe, kama kuna ukweli wote unaojua kuhusiana na hizi stori, nataka uwape watu ili wafahamu chochote kinachoendelea.
Umesema zinazungumziwa wapi na wapi sana?
Stori za P Diddy kwa gisi tunavyoona sisi kwenye mitandao ya kijamii, kwenye masimu zetu tunaona Tanzania story ni P Diddy, ukienda Kenya story ni P Diddy, ukienda Uganda story ni P Diddy.
Ndio.
So hapa kwetu Burundi sioni chochote ambacho kinaendelea kuhusiana na hizi story. Sijui kama wewe ulikuwa na chochote cha kuongelea kwa sababu ya huyu jamaa.
Okay, asante sana. Na wasalimu shalom shalom. Yeah. Tukizungumzia P Diddy, tafadhali mtatusamee, hatuko kwa sababu ya kupromo hayo mambo issue, wala hatuko kwa sababu ya kusupport hizo issue.
Ya, ni kweli, ya.
Lakini kwa kuwa imetokea nimeulizwa, hata nitajibu.
Ndio.
Kwa nini Burundi hatuzizungumzii hizo issue za P Diddy, lakini Matanzania, Kenya, wapi wapi wapi, ndio habari za mjini usiku na mchana, ukiamka P Diddy P Diddy, mpaka wanaanza kuongeongea na vyenye visiyowezekana.
Ni kweli. Vitu vya yani, sijui kama ndio kumpakazia, sijui ndio nini, yani nataka utufafanulie hapo.
Kitu cha kwanza naweza nikazungumza kwa nini Burundi hatuyaongelei. Unajua nchi ya Burundi ni nchi inaongozwa kwa diplomasia.
Ndio.
Ni watu wenye wakurupuki. Tumeishi kwa hofu, nikizungumza vibaya vinaweza vikaniletea madhara. Unaona?
Ni kweli.
Kwa hiyo kabla ya kutamka chochote tunakuwa kwanza makini. Hatuwezi tukakurupuka kwa kila upuuzi tu, twende kwenye mitandao. Rrrr. Sisi hatutizami tuna eti tupate viewers. Hicho ni cha kwanza. Lakini ndugu zetu wa Tanzania ni watu ambao maanake ni watu ambao kitu kiko negative mind, maana kitu cha ujinga siku zote ndio kitu chenye wanakuza sana.
Wanakubali sana.
So Tanzania, yaani ukijichanganya tu ukafulama ukaonesha tako likawa mpaka hapa na mtu alipiga picha tu. Yaani siku utakuwa maarufu.
Unatangaza ni kweli.
Mitandao yote itaposti fulani leo bana kaonesha hivi, maanake upuuzi tu.
Kabisa.
Wanajua kuzungumzia Aslay juzi juzi tu hapa kwa shazima, lakini pamepitikana video yake tu ya si nzuri ile, naweza nikasema ya uzalili, video ya kuficha. Lakini ndio ilikuwa habari ya mjini. Alifika na kuwa maarufu direct.
Ndio.
Kila mtu Aslay, Aslay. Sasa Aslay kafanya nini? Aslay, Aslay. Ukija kutizama sasa cheki inasababisha anazungumziwa. Yaani kuna watu wanaimba vizuri kuliko watie juu nyimbo zao.
Ndio mimi
Wao wako kwa sababu ya hayo.
Ndio maana nataka utufafanulie sasa kwa nini sisi Warundi tuko nyuma sana.
Hatuko nyuma.
Ndio.
Bali sisi tuna elimu. Unajua kuna mtu anafanya chenye anajua.
Ndio.
Na kuna mtu anafanya chenye ajui. Mwenye anafanya chenye ajui akiamka asubuhi anawaza kila kitu afanye fanye tu. Lakini yule ambaye anayejua anaweza akatumia muda mrefu akafanya kakitu kadogo, ila tutaonekana kama labda tuko nyuma. So acha turudilie sasa swala la P Diddy.
Stori za P Diddy. Wewe una ukweli nao huu.
Kwa nini sisi hatuzizungumzii? Nimeshakwambia ni kwa sababu ni story hazina impact yoyote, hazina faida na vijana wetu. Ni story ambazo nikizizungumza leo, kuna mtu alikuwa ajui mafuta ni nini. Sawa. Wadada zetu au kaka zetu walikuwa hawajui maana ya futa nini. Kwa hiyo kadiri tunavyozidi kuzizungumza ndivyo gisi tunavyozidi kupromote ushoga. Kumbe panakuwaga futa. Kumbe wanaume wanaingilianaga. Maanake vitu alikuwaga hajawahi kusikia. Kwa hiyo tunazidi hizi media. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu tunapaswa tuna limit.
Ndio.
Lakini Tanzania hawana limit. Wanaona kama ni uhuru, kumbe wanaharibu. Ndio maana hata sisi ambao tunaonekana tujaendelea, wakihesabu nchi za watu ambao wameharibika kuliko Kenya na Tanzania zinakuja mbele.
Ni kweli.
Rwanda na Burundi na Kongo tuko nyuma.
Kwa nyuma sana.
Ya, kwa sababu si kila upuuzi tunataka tuuvamie.
Ya, hicho ndio cha kwanza chenye sisi hatuzungumzii habari za P Diddy kwa sababu hazina faida bali ni madhara matupu.
Ndio, asante sana ndugu. Na nimeteka mimi kitu zaidi nataka kujua. Sawa. Huyu ukweli wa P Diddy. Wewe unao au hauna?
Japo tumekaa kimya lakini ukweli tunao.
Kweli.
Ya. Ila sasa ukweli ambao upo si vile ambayo wanaposti.
Wewe una ukweli wako sasa wewe mwenyewe.
Ya.
Ndio tunataka sasa utufafanulie, si ndio watazamaji? Tunataka utufafanulie wewe ukweli upi unao.
Okay, vizuri sana. Kabla kwanza ya kuongea huyo ukweli, inabidi kwanza wamjue P Diddy ni nani. P Diddy ni mtu ambaye nazungumzia short story yake.
Ndio.
P Diddy alizaliwa mwaka 1050 na ngapi kama na saba huko Marekani.
Ndio.
Alikuwa mwanafunzi familia ya chini, akajua kila kitu, akajua kuimba. Mwisho wa siku akaenda kuanza lebo yake inaitwa Bad Boys.
Ndio.
Bad Boys imeanza mwaka wa 1990, makumi mnane na ngapi hivyo mpaka 90.
Kitambo hicho ndio kabisa.
Ya kitambo hicho ndio alikuwa chipukizi wa kwanza kuwa na lebo ya mziki studio. Kwa hiyo wasanii wote ni kama jinsi Diamond leo unaona alikuwa mwanzilishi wa studio na ikavuma.
Kwa ndio.
Mwisho wa siku leo ndio anakuwa msanii mkubwa, ana uwezo wa kumtoa huyu na ana uwezo wa kumfungia huyu.
Kweli.
Na ilikuwa hivyo kipindi hicho. P Diddy akaanza kusainisha baadhi ya vipaji tofauti, wakina Notorious, Notorious unamjua Biggie, waliwahi kuhiti wakina Snoop Dogg, hao wote enzi hizo walikuwa wanapitia kwake.
Na ndio. Ndio. Nimesikia kuna story moja nimesikia hata na Chris Brown pia
Hao ni wajana hao.
Ndio.
Manake kabla yao kuna hata wakina Michael Jackson wale wote.
Ndio, ndio ya.
Kwa hiyo walikuwa wanapitia kwake.
Ndio.
Kwa sababu ndio walikuwa na lebo ambayo ilikuwa iko hit kipindi hicho, ilivunja rekodi ya lebo zote. Kwa hiyo P Diddy akawa ni miongoni mwa wasanii wenye wanamiliki wasanii.
Kabisa.
Kwa hiyo ukimpiga vita tu umekwisha.
Ndio.
Kwa hiyo upande wa entertainment akawa ameishika. Sawa. Licha na hayo akasaini mikataba tofauti na makampuni makubwa kutokana na umaarufu alioupata, akatengeneza pesa nyingi sana, akawa bilionea kipindi hicho.
Umaarufu wake. Kabisa. Ndio. Ndio.
Alipokuwa na pesa nyingi akaacha kuimba, akawa meneja wa kusimamia baadhi ya wasanii.
Ya sana ndio.
Kipindi hicho alikuwa na upinzani Tupac, kikosi cha wakina Tupac ndicho kilikuwaga na upinzani na yeye.
Ndio.
Ndio maana hata unaona kile kikosi alikisambuaga, mwisho wa siku Tupac akapoteza maisha.
Na kuna story ambazo zinasemekana kuwa yeye yuko miongoni mwa watu walimpoteza Tupac.
100% yumo, kwa sababu yeye ndio alikuwa na ushawishi mkubwa na alikuwa na miliki. Maana enzi hizo tangu 90, P Diddy alikuwa anamiliki majambazi yote ya mji hiyo, walikuwa wanamwabudu kwa pesa zake.
Ndio. Ya mji, ndio. Kweli.
Enzi hizo media zote za Umarekani maana yake zilikuwa zina uongozi wake kutokana na jinsi alivyokuwa na umaarufu.
Chini ya uongozi wake. Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo ilifikia wakati mpaka P Diddy anakuwa juu ya sheria, maana yake wanasheria wote mpaka wanasiasa wote wakawa ni watu ambao wanahitaji msaada kwa P Diddy.
Ndio, ndio.
Ndio maana P Diddy alikuwa ni mtu mwenye akili sana, akatengeneza siku za kuwa anasherehekea kila mwaka white party. Kuna parties alikuwa anafanya kwake, anaalika party
Ilikuwa ni kwa kila mwaka au kwa kila mwezi?
kila mwaka.
Okay.
Kuna za kila mwezi, lakini kuna moja ya kila mwaka ilikuwa ni kubwa sana, lazima itaalikwa viongozi tofauti.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa walikuwa wanakuja kwake pale. Ulikuwa uruhusiwi kuingia na silaha, simu, kamera, hakuna. Yaani nafasi hakuna apare yoyote ile.
Ndio kabisa.
Lakini palikuwa pako apare ya siri ambayo ilikuwa haijulikani, ilikuwa ni ya P Diddy.
Ndio.
Kwa sababu sehemu hiyo ilikuwa ni nafasi yenye mkiingia mna enjoy mpaka mnajiachia.
Ilikuwa ni mali yake.
Maana yake si kwamba P Diddy alikuwa anawaingilia nyuma, hapana.
Okay.
Nafasi palikuwa wanawake wazuri, wasichana wakali, warembo. Kwa hiyo kwenye sahani ya chakula unakuta mwanamke amelala hapo yuko uchi.
Mastaa wote nasikia walikuwa wanafika.
Maraisi walikuwa wanaenda, wajueri wakubwa akina Cristiano, akina nani, wacheza filamu, madirector wa Hollywood.
Ndio. Ndio kabisa.
Kwa hiyo walikuwa wanahudhuria pale. Sasa katika kuhudhuria pale, unyama wote ulikuwa unafanyika, P Diddy alikuwa anaurekodi bila wao kujua. Sawa?
Sawa.
Wao walikuwa wako uhuru wakijua kama hakuna kamera.
Ndio.
Lakini yeye alikuwa anarekodi kwa siri.
Haijulikani hizo kamera aliziseti wapi. Kwa hiyo hata viongozi wa serikali wa siasa walikuwa wanaenda kwake.
Ana.
Sasa unyama ulikuwa unafanyika pale, si kwamba eti ni wanaume kwa wanaume, kwa sababu unajua starehe haiwezi kuwa starehe kama kuna wanawake.
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa unajikuta uko mbunge unavamia msichana mle, ale hapo hapo mnaenda
Wanawake ni kweli. Kwa hiyo unataka kumaanisha kuwa P Diddy ana siri za watu wengi sana.
wote wale. Kwa hiyo kipindi sasa, ndio maana alikuwa na zambi miaka 30 hawezi kushikwa, kwa sababu viongozi wote wakubwa, wanasheria wote alikuwa akiwaalika wanakuja, na wao walikuwa wanafanya hiyo unyama.
Ni kweli. Alikuwa na siri zao. Ni kweli.
Maanake unazini na wasichana mle wadogo wadogo wa bichi nini, vitu kama hivyo vinafanya, yani vinafanya mwisho wa siku hata ukiwa unasimamia kitengo cha sheria cha hukumu, wanaleta kesi ya P Diddy, maanake itakuwa ngumu, kwa sababu hiyo kesi inamshtumu na wewe humu.
Ndio. Itakuwa ngumu kwa sababu ni kweli ya. Inaeleweka hiyo inaeleweka kabisa.
Kwa hiyo unajikuta ni kesi ambayo itagusa wengi. Mimi nakwambia msiku tu chache P Diddy ataachiwa.
Na kuna story ambazo tunashaanza kusikia sketi ameachiwa kwa sasa bado.
Bado ataachiwa kwa sababu hiyo kesi iko na vitu vingi ambavyo ni vya watu wakubwa hadi marais. Kwa hiyo wakipima tu kuiendelesha, mwisho wa siku, ndio maana hakuna hata video moja inazungumza mtu akaenda kwenye media akasema mimi P Diddy alinifanyia hivi na hivi.
Haya, kuna ndio.
Hakuna hata mwanamke wala mwana, wanasema sijui Chris Brown, sijui wanasema nani nani. Hayo ni maneno wanaandaa, ni mapaji utakuta ameandikwa tu, lakini hakuna video hata msanii anazungumza mimi nimefanyiwa hivi, hakuna. Ila wanajua tu wakitoa hata moja, na yeye atawaambia kuna zingine na zenyewe mzitoe.
Aha, hapo hapo kuna story zinasemekana kuwa gereza ambalo yupo kwa sasa hivi, sawa, maana kila mtu anaongea kwake kwa muda huu. Kuna wengine wanasema wameshamtoa, wengine wanasema bado yupo gerezani, wengine wanasema kuwa gereza ambayo yupo kwa muda huu, muda wote tunaweza tukasikia P Diddy amefariki dunia kwa sababu ya ugumu wa gereza lile.
Ndio. Ni maneno tunasikia.
Ndio.
Ni tunasikia lakini hatujaona.
Kwa hiyo wewe hiyo swala hauna uhakika nalo wala hauna
Hebu unawajua wazungu? Ni nani yeye?
Hapo mimi ninakupata zaidi.
Nitaendelea.
Ndio.
Unaona, Umarekani wanasogelea matora uchaguzi.
Uchaguzi ndio, yeah.
Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo mengi sana ambayo dunia iko busy nayo, na Umarekani tumezoea ndio taifa la dunia, ndio power ya dunia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kila wanachokifanya lazima dunia nzima isimame kukiangalia na kukizungumza. Lakini leo ukiingia kwenye mitandao utasikia tunatizama ni Iran, sijui huko, sijui wapi, nchi ya Mungu iliyoteuliwa, utakutana ni Urusi, Ukraine.
Naona huko ya.
Kwa hiyo utakutana kila ukifungua mtandao ni hizo, hawazungumzii Umarekani.
Ni hizo nchi ndio.
Kwa nini tusiwazi inaweza kuwa ni njia moja ambayo walitafuta ili kuzizima stori hizo ambazo zinaongelea manchi mengine ili tuongelee Umarekani tu? Kwa nini si hivyo? Alafu kitu kingine, kama wanasema walimkuta P Diddy kwake laptop na mafuta.
Ndio.
Kwa hiyo yale mafuta tu kuyakuta ndani kwake ni kithibitisho.
Ndio.
Sasa kwa nini wamfunge yeye na kiwanda kinatengeneza yale mafuta kipo alafu wanakiacha?
Nina swali moja. Mimi nina swali moja nataka kuuliza.
Ndio.
Hivi story ambazo tunasikia P Diddy amekamatwa eti kwa sababu ya kulawiti wanaume wenzake, hivi hizo story ni za kweli? Kwa maana tunavyojua sisi Marekani, kulawiti mwanaume kwa mwanaume, kulawiti ni vitu vya kawaida.
Niulize nikujibie mimi.
Sasa mimi nataka kujua hizo story ni za kweli au kuna vitu vingine ambavyo wamemkamatia?
Hizo story kiupande wangu siwezi kusema ni za ongo au ni za kweli. Ila story ili iwe ya kweli inabidi mshtumwa waletewe ushahidi wa aliyetendewa ndio athibitishe.
Ndio. Ndio. Ushahidi upo.
Upo?
Ushahidi upo, tunaona kwenye mitandao, Justin Baby,
Umeona nini? Amesema awe ni maandishi waliandika.
maandishi tunaona wanaandika.
Sasa yale maandishi unajua kama ni hakuna page ambayo inakuwa inasema mimi ni rais nitakupa kazi, inakuwa ni rais.
Hapana.
Kwa hiyo unaamini maandishi ya page, my friend? Turudie nyuma, yani tufanye uchokonozi, tuchimbe kwa kina.
Ni kweli.
Kwa nini Justin Bieber hajaongea, haja speak?
Na Kuna video zingine tunaona kwenye mitandao ya kijamii.
Zile ni za kuedit picha, unaona picha unazihisi kama ni video, sijui anaonyesha sijui msanii fulani iko uchi na yeye, zile zina edit, wameedit zile.
Anamshika tako hivi. Kuna ile video alikuwa anaikaa na Michael Tyson kama ni Tyson ya.
Tyson.
Walikuwa anaikaa sehemu kwenye interview, alafu akawa anamshika hivi kwenye nani. Tyson akamwambia, "Ah, huyu jamaa huyu namjua sana."
Unaona wewe uliona video lakini hakufuata maneno alikuwa anaongea.
Ndio.
Ni kama gisi mimi na watu tunaweza kuwa tuko tunaongea nikakushika ya mzee ndevu.
Kesho
Kwa hiyo subiri subiri subiri. Kwa hiyo nitakuwa nimekwambia uko baby.
kutwa hapana, kesho kutwa stori zako zikitoka nje sasa.
Watashika kale ka kitu ke nimegusa usura anamtamani.
Sema unaona huyu jamaa? Si ndio?
Au ni upuuzi watu weusi bana. Maanake pale walikuwa wanapiga blage zao, ni ile mtu anataka kushika wewe, acha kunishika bana.
Ni hatari.
Unanisumbua bana. Hauwezi kuongea bila kunishika. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinatokeaga.
Ndugu watazamaji, nafikiri mimi maswali yangu yametosha na mmemuelewa kaka hapa, kwa sababu ameongea kiukweli. Kitu ambacho amekiongea kinaeleweka, ni ukweli, mbona hatuna uhakika navyo. Tuache kufanya vitu ambavyo hatujui. Nawaza ni hivyo ndugu yangu.
Alafu kingine, yani unachokiongea ni kweli.
Ndio. Ndio.
Unachokiongea ni kweli. Alafu kitu kingine wajue, historia za P Diddy ni biashara.
Ni kweli ya.
Ni biashara. Ukionaga mitandao kama Al Jazeera, CNN, mitandao ile mikubwa mikubwa zinazungumzia habari mara pili mara tatu.
Ndio.
Maana yake ujue hiyo habari ina siri kati yake.
Ina undani mwake zaidi.
Kwa sababu habari ambayo ni ya ukweli inakuaga vigumu kuiongelea ongelea kwa sababu ina madhara.
Ni kweli, ndio, ndio kabisa.
Saddam Hussein ni rais. Kila kesi iliyo, yani kila hadi mashtaka yaliyokuwa yanatokea yalikuwa yako dunia nzima.
Tulikuwa tunajua. Ndio, tulikuwa tunajua kabisa.
Tuachane na hayo. Mark Zuckerberg na huyu mkubwa wa YouTube ndio nani?
Nani huyo?
Unaona? Facebook, YouTube na TikTok na Instagram. Hawa watu sana sana Facebook walishtumiwa kwamba ni watu mabilionea duniani, wanamzidi na P Diddy.
Dunia nzima kweli.
Walishtumiwa ya kwamba wanaiharibu dunia, wanaharibu vijana na wasichana leo kupitia hiyo mitandao yao walioileta.
Ndio. Mitandao yao ni kweli.
Leo kijana anaweza au mtoto anaweza kaingia kwenye mtandao wa Facebook, anamtafuta sijui Karimu au anamtafuta Samboy, acha niongee na Aisha, Angela, Anifa, Amina. Pale penye unaenda tu kutafuta rafiki yako, unakuta pap panakuja picha ya mwanamke iko uchi. Ushazuba. Haujatafuta ile picha. Ile picha unajikuta inakuvutia, unataka kuona. Mara panakuja video. Unajikuta unaona kitu chenye haukuingia kwa ule mtandao kwa sababu ya hicho kitu.
Ni kweli.
Unasahau malengo yako ya kutafuta marafiki. Unamaliza masaa 6 hujaongea na mtu, uko kwenye video na mapicha.
Kabisa.
Hivyo ni vitu vyenye vinaharibu watu. Kwa hiyo hivyo ni vitu vyenye walishtumu mitandao hiyo na wakawashtaki viongozi wale wale mabosi wao, wakaja mbele ya watu. Kila kilichokuwa kinafanyika dunia ilikuwa inakiona, na leo ukiingia mitandaoni unakiona. Mpaka wakawashtaki makosa, walipiga magoti. Fikiria kama tajiri wa pili duniani Mark Zuckerberg anapiga magoti, anaambia omba msamaha hawa watu, wazazi uliwauia familia zao, anaomba msamaha, mnisamee.
Ndio.
Fikiria huyo ni tajiri, huyo ni tajiri, anaomba msamaha na vifungo vinaendelea na faini na amande zitatolewa.
Ndio kabisa. Ndio.
Wanaenda kufikiria watamkata amande, na wakamuamuru afukuze directeur general wa hicho kitengo, kwa sababu alikuwa anaruhusu kazi hizo zifanyiwe na yeye anaziona. Unasikia? Hawa ni watu ambao mambo yao tunayaona duniani. Hao ya P Diddy, kwa nini tusiyaoni duniani?
Hapo sasa.
Maana yake ingelikuwa ni kweli lazima yangekuwa duniani, ili kesho akimhukumu dunia nzima iseme ni kweli.
Ijue
Mambo nayawaambia ingelikuwa ni kweli kama hivi tunayaona. Hata ya Rais Saddam Hussein tuliyaona, hata ya mainchi zingine tuliyaona, ya Gaddafi tuliyaona, mpaka alipolala tuliona. Sawa, mpaka shimo sehemu yote, yani kile kitu tulikiona. Hayo ya P Diddy kwa nini ni siri?
hatuyaoni.
Manake si kweli, ni biashara. Anafungwa kwa muda. Hivi kiwanda cha yale mafuta, unajua mpaka leo yameshaingiza bilioni ngapi za madola?
Yamekuwa hiti. Yamekuwa hiti sana ndugu zangu.
Yale mafuta yameshauziwa sana sana, kilainisho kile kimeuziwa sana na wanawake ambao wanahitaji
Tuwe makini sana. Tuwe makini sana.
Na wanawake ambao wanaingiliwa na wanaume waliyauza. Maanake kile kiwanda cha yale mafuta kiliuzisha sana kwa zile wiki mbili ya zile taarifa za P Diddy. Kwa sababu ile tu mafuta kusemwa yameonekana ni haya, ile ni publicity tayari.
Imeonekana.
Kwa nini kiwanda cha yale mafuta kisifungwe?
Ndugu yangu.
Na kitu kingine, mwanaume kwa mwanaume wanabarikiwa Marekani.
Ndio. Si, ndio.
Hadi padiri anasema, papa anasema hivi waoane. Sasa yeye anafungwa kwa nini?
Labda kuna makosa mengine ambayo sisi hatujui.
Hakuna, walitaka tu afanyie promotion hayo mambo ya wanaume kwa wanaume. P Diddy kaingilia, P Diddy kaingilia. P Diddy kumbe anaingilia fulani, fulani, fulani. Mwisho wa siku utasikia ameachiwa, oh, ameshinda kesi, oh, wahakimu wake walishinda kesi, alitoa pesa hizi na hizi. Kwa nini kaachiwa?
Wamesha tuharibu kisaikolojia sana. Yaani wameshatuteka, yaani akili zote wanazo. Akili zetu zote sisi wazungu wanazo.
Wanateka watu wajinga.
Kaka, mimi nashukuru sana kwa maswali yangu umenijibu kiufasaha kabisa, nashukuru. Na nyie nadhani mmeelewa. Nadhani na nyie mmeelewa. Nashukuru sana kaka.
Asante sana.
Mungu akubariki.
Asante sana.
Ndio. Kwa majina mimi naitwa Karim Kanorei na nashukuru TV yetu kututembelea siku ya leo, na nimeuliza maswali ambayo nilikuwa nayo muda mrefu nilikuwa najifikiria. Asante sana kaka.
Asante sana. Alafu tapenda niombe msamaha. Leo tulizungumzia habari za P Diddy. Si kwa sababu eti tunazipromo, lakini ni kwa sababu mjue. So Burundi tunayajua, lakini huwa hatupendi kuongelea upuuzi. Ila naomba msamaha kwa sababu niliongelea habari za kipuuzi, habari ambazo wazungu wanauzisha mafuta huko, alafu na sisi tunakaa tunaongelea.
Ndio.
Sema ningewashauri kitu kimoja, acheni kuwa mnaongelea hizi habari kwa sababu zinasambua, hazijengi chochote, zinaharibu jamii, vijana, nini, kwa sababu zinasababisha idadi ya wale watu wa kuhitaji kutumia vilainishi inakuwa kubwa sana na inakuwa hadharani, kwa sababu kadri kinazidi kuongeleka kitu ndivyo kadri kinazidi kujulikana.
Ndio. Ndio kisi watu wanakijua, ndio.
So big up sana, niwatakie siku njema.
Asante sana TV yetu kwa kututembelea siku ya leo. Asante.